Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, Ahmed Ally kuhusu swala zima la usajili tumsikilize hapa.
Yes, tumemaliza. Thank you. Kinachofuata ni welcome. Tunaanza sasa kushusha mashine moja baada ya nyingine. Yaani wote ambao tumewasajili msimu uliopita, work done is equal to zero. Kwenda mfano Cameroon, nani mshambuliaji bora? Tunamchukua. Sisi sio kama fisi, yani tunasubiri unaona klabu fulani imemwacha na wewe ndio unaamka naye. Sisi tunakwenda tunagonga hodi. Sisi hatugombei mchezaji sijui na Singida Big Stars, tunagombea wachezaji na timu kutoka Ulaya. Tuko tayari kumwachia panya aendelee kusumbua nchi. Kwa hiyo mnyama tunarejea kwenye ufalme wetu. Huyo mtu ambaye ninakwenda kumleta pale katikati, kazi yake itakuwa anageuka nyuma, anachukua mali kwa Inonga, anaipeleka mbele kwa Chama, anafunga Baleke ama mshambuliaji mpya ambaye tutamleta. Onana kama mzuri atakuja. Weka nani mwenyewe Yondo Sister.
Kama Yondo Sister kwamba mtu anayekuja chini pale chini anachukua mali kwa Inonga, anamwangalia Baleke yuko wapi, anafunga Baleke au Chama. Tali sana. Vipi usajili huo wa Ahmed Ally? Au kama yani ukisikia unaweza ukazimia mjini hapa.
Tuliambiwa kwamba usajili watakaofanya ndugu zetu wa Simba kwamba bahari itafanyaje?
Itapasuka katikati.
Bahari itapasuka. Kwa hiyo
Yani usajili jamani kisajiliwa, yani siku anakuja usajili huo bahari ishapasuka jamani, inapita katikati tan tan katikati bahari imepasuka.
kwa hiyo sio Yanga, sio Simba, sio Azam, sio Singida Fountain Gate, sio EF. Amesema kwamba tunaenda kupokea nili kiungo ambaye kwamba anapokea pasi inachezwa moja moja goli, si ndio? Kwa hiyo tutegemee kwa sababu yeye ni msemaji, kazi yake ni usemaji. Kwa hiyo tunaamini ngoja tusubiri utekelezaji kwa sababu kuanzia Jumaa tarehe 1 dirisha limefunguliwa.
Sawa, Dani, usajili wa Simba Sports Club kama unatisha hivi.
Moja kati ya kitu ambacho watu wengi na wapenzi wengi wa soka lakini pia wadau wa Simba na wanachama wa Simba na washabiki wa Simba wanachokisubiri kwa sasa hivi ni kwamba dirisha la usajili kwa msimu wa 2023-24 limeshafunguliwa. Tuna miezi miwili hapa kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa 8. Baada ya kutoka kwenye thank you, sasa watu wanasubiria kwa hamu kwamba ni nani ambaye ataweza kuambiwa welcome, sawa, kwamba karibu katika mitaa ya Msimbazi. Simba so far kuja ukiangalia wametoka kuwapa thank you wengi sana.
Wengi mno.
Na kuanzia kwenye eneo la kiungo, maana yake sasa Simba anahitaji kuweza kuongeza watu ambao pia wana experience lakini pia wana exposure kwenye timu zao ambapo wanapotoka. Simba kwenye eneo hilo, nakumbuka hata kwenye dirisha dogo la usajili Simba waliongeza kiungo kimoja, wakiamini kwamba kiungo huyo angeweza kuwasaidia wenzake akiwemo akina Mzamiru Yassin, akiwemo akina Sadio Kanouté, akina Nasoro Kapama sambamba na nani huyu Erasto Nyoni. Lakini baada ya kuweza kusajili Sawadogo hajaweza kuonyesha bato baina yake na Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Hasa leo hii Simba kuja ukiangalia kwenye eneo la kiungo ametoka nani? Sawadogo hayupo, lakini pia Erasto Nyoni pia naye hayupo. Maana sasa unabakia na viungo ambao ni Kapama natural, lakini pia unakuwa na kiungo Mzamiru Yassin, unakuwa na Sadio Kanouté. Halafu hawa wote wana mashindano mangapi? Wana FA ya Azam, lakini pia kwa muda huo huo wana ligi, kwa muda huo huo wana Super Cup. Halafu bado kuna ligi ya mabingwa kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Halafu kutoka hapo wanahitajika kwenye timu zao za taifa. Halafu then kuna mashindano ya Mapinduzi Cup. Sasa ukiwa na viungo tu wawili ambao wanacheza mashindano yote, maana yake tegemea kwamba kuna uwezekano wakacheza kwa muda mrefu. Na kumbuka kwamba mtu akitumia kwa muda mrefu ufanisi anakosa. Sasa kama akikosa ufanisi, tegemea makosa yale yale ambayo yataanza kujirudia, kwa sababu kwanza atacheza kwa muda mrefu, atatumia nguvu nyingi, wakati mwingine ufanisi anakosa. Na ndio maana sasa Simba wamekuja kwenye eneo moja kuanzia kiungo. Simba inahitaji kiungo. Yaani moja kati ya kitu ambacho hakikwepeki kwa Simba ni kiungo cha ukabaji. Kwenye kiungo cha ushambuliaji so far wako vizuri kwa sababu pale wako wawili, watu wawili wana Saido Ntibazonkiza na Chama, lakini pia na kuna huyu nani huyu Huyu bwana mdogo Msenegali naye pia anaweza kucheza kama vile kiungo Sako. Hasa Simba kama akiweza kufanikiwa kupata mtu ambaye anaweza kufanya battle na kina Mzamiru Yassin sambamba na kana Sadio Kanouté, kuna uwezekano Simba ikawa bora zaidi. Lakini siku zote maneno unajua unaweza kuwa na maneno mengi sana. Kumbuka kwamba huyu Ahmed Ally ni msemaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake kitu ambacho anachokizungumza watu wengi sasa wanasubiria mrejesho wake kwamba kiungo ambaye tunaeletewa ni wa aina gani. Au ndo kama yale ya kipindi kile tunaambia kwamba anakuja kiungo ambaye atakuwa bora zaidi, mwisho wa siku anashindwa kufanya battle.
Sawa dogo.
Sawa dogo, tuliambiwa hivyo.
Na wamempa thank you jana, juzi wamempa thank you.
Sawa, yes. Lakini ukitoka hapo kumbuka msimu unaanza kwenye usajili. Kuna beki alikuja Mohamed Ouattara, tunaambiwa kwamba hii ni beki ambayo hapiti mtu.
Watara.
Yaani hapiti mtu, lakini yes, anakaba hadi kivuli.
Anakaba hadi kivuli.
Lakini baada ya kuja kwenye timu ya Simba kashindwa kufanya battle na kina Joash Onyango na kina Henock Inonga. Sasa maana yake sasa hivi mashabiki wengi wa Simba na chama wengi wa Simba na wadau wa soka ambao pia wanaipenda Simba, sasa matamanio yao ni kuziona zile welcome kwamba matunda yatalipa ama ndo au ndo wale wale ambao waliokuja tukahamishwa kina Mohamed Ouattara wakina Sawadogo.
Sawa sawa.
Sawa kabisa. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Mbeya City anaitwa Gaspar Mwaipass amejiunga na Kagera Sugar kwa mkataba wa miaka 2. Ni tetesi ambazo zipo, tunasubiri kuona zitakamilika vipi. Uongozi wa Geita Gold umeweka wazi itaachana mastaa 10 ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi hiyo msimu ujao, huku miongoni mwa waliofyekwa ni Mjapani Shinobu Shankai Shimo. Mnamjua huyo Mjapani huyo? Alicheza mechi moja tu, hatari sana Mjapani huyo. Wachezaji waliopewa thank you ni Fabrice Kayemba, Alakaza Markoth, Shaun Onduro, Musa Gadi, Jeremiah Thomas, Daniel Rianga. Nimeshangaa na Rianga yeye.
Daniel Yanga yeye ameshahama na kuhama, yuko na wapi?
Shinobu JKT Shinobu Sankai Shino, Mjapani huyo anasepa.
JKT Tanzania. Yes.
Shino anajiunga na timu hiyo, Shino anajiunga na timu hiyo mwaka jana na kubeba matumaini makubwa kwenye kikosi hicho, ingawa ameshindwa kupigania namba, huku ikielezwa yuko mbioni kujiunga na Tokyo International ya nchini kwao. Kajamaa kana shida, anarudi kwao. Bwana Kiombo huenda akaondoka Simba kwa uhamisho wa huduma au wa kudumu au kwa mkopo kwenda klabu yoyote itakayomtaka. Klabu Kiombo alikuwa kwenye target ya Singida Fountain Gate, lakini hakuna mawasiliano yoyote kutoka Singida kumtaka nyota huyo. Na Kiombo kuamua mustakabali wake atolewe kwa mkopo au mkataba wa kudumu, lakini hayupo kwenye mpango wa Robertinho. Huyu si mwingine ni Kiombo kwa mujibu wa kikao cha jana. Lakini tukisalia hapo hapo bwana, kulikuwa na mtu anaitwa Yahya Mbegu, tulikuwa tumemsema sana kwenda Simba Sports Club za chini chini. Kwamba mwamba huenda kalia miaka 2 Singida Fountain Gate FC. Nana, hizo ni taarifa ambazo zinazidi kutuchachafya kweli kweli. Taarifa zingine ni kutoka Ivory Coast zinasema kwamba klabu ya Yanga imeingia kwenye vita na timu kutoka Egypt Ismail ambayo inaonyesha nia ya kutaka saini ya kiungo Mohamed Zongrona wa ASEC Mimosas. Yanga walifikia hatua nzuri kwenye mazungumzo ya juu ya dili hili la kiungo huyo, lakini mpaka sasa tunavyozungumza Egypt
Ismail.
Ismail hawa wanamtaka Muhammad Zongran huyu aje afanye vitu pale kwa Ismail.
Ismail.
Sawa. Lakini sasa tukisalia hapo hapo, taarifa ni nyingi. Taarifa ni nyingi.
Nyingi.
Mnataka taarifa za usajili? Zenyewe zimetaka usajili. Lakini Nchimbi unamkumbuka?
Dudra Mchimbi.
Ditram.
Nchimbi, goli mashine ya Yanga kipindi kile. Aipiga aliwapiga hat-trick Yanga wakaichukua hapo hapo. Sasa mpira wa Tanzania una vitu vingi sana vya kujifunza.
Sio mpira wa Tanzania. Nakumbuka hata kipindi kile Jose Mourinho akiwa Chelsea walikuwa kwenye michezo ya UEFA Champions League. Kwenye hatua ya makundi kama sikosei. Kwenye hatua ya makundi ama no, hatua ya 16 bora ambapo walikutana na klabu ya FC Basel pale nchini Uswizi. Kipindi kile Mo Salah yuko FC Basel. Baada ya mechi ya kwanza kuchezewa Uswizi, Mo Salah akawatandika. Halafu mechi ya pili pale Stamford Bridge, Mo Salah pia akawatandika. Mo Salah pia akawatandika. Jose Mourinho akasema kwamba mbona huyu mwamba kuna kitu mguuni mwake, akamsajili. Kwa hiyo sio tu Tanzania, hata huko nje imekuwa ni hivyo kwamba kama kuna mtu ambaye anaonekana kuweza kufunga kote kote, wanamsajili.
Sasa sio kwa Nchimbi, lakini nyie mnalinganisha watu kama kina Haaland ambao wanafunga kila siku. Nyie vipi?
Bwana alipita Majimaji huyu jamaa, Majimaji FC, akapita Mbeya City, akapita Njombe Mji, akapita Azam FC, akapita Mwadui FC, akapita Polisi Tanzania na akapita Yanga.
Sawa sawa.
Ditram Nchimbi umepewa mkono wa kwaheri. Thank you huko Fountain Gate inayoshiriki championship. Kwa hiyo hata championship mwanetu kabisa, damu yetu huyu Nchimbi anaweza akafeli mjini hapo. Sijajua ni kitu gani. Sijui yani, naumiza sana kichwa kwamba kwa nini vijana wa KTZ
Muda mwingine tunaweza tukatumia nguvu sana kwa ajili ya kufikiria. Muda mwingine age, umri, unajua kuna umri ukifikia, si ndio?
Sio kwamba bado
Huwezi ukapokea vitu vipya. Kwa hiyo kutokana na kasi ya mwalimu kwamba nikiendelea kuwa na mchezaji wa aina hii, naamini sitoweza kufikia malengo ninayohitaji, na ndio maana unasikia kwamba sawa una profile kubwa, umepita wapi, lakini umefikia ukomo, huwezi kupokea kitu cha kitofauti, na hatuwezi tukapata kitu kutoka kwenye miguu yako. Kwa hiyo
Twende mpaka kwa Dismas, Novatus Dismas Miroshi. Huyu ni mtoto wa Chuganism huyu. Wanatoka mkoa mmoja na Faridi Maliki Musa. Hatari sana. Kwa mujibu wa Daily Mail ni kuwa timu ya Southampton na Middlesbrough za Uingereza zinapigana vikumbo kweli kweli kuhitaji saini ya nyota Novatus Dismas. Katika mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari wanasema kuwa taarifa zimesikika na ni jambo zuri kwake, na mkuu anachosema sasa Novatus Dismas kwamba taarifa zimesikika na ni jambo zuri kwangu na taifa langu, na management ndio inapokea ofa. Mimi bado nina mkataba wa timu yake yangu ya Zolot na ninaheshimu mkataba, lakini natamani kupata changamoto mpya, lakini lazima taratibu zifuatwe. Novatus Dismas Miroshi, mchezaji wa kimataifa wa timu ya taifa ya Tanzania, anatazama kujiunga na Southampton pamoja na Middlesbrough za Uingereza. Neno lake, neno moja kwa kongole kwa kijana.
Tumuombee Mungu, tumuombee Mungu.
Sawa. Novatus Dismas Miroshi ndani kwa dakika sekunde.
Kwa kiwango chake kile ambacho nilichoweza kukiona ukiachilia kwenye timu ya taifa, lakini kuna siku moja nijaribu kufuatilia, kuna mechi moja walikuwa wanacheza kwenye ligi yao pale nchini Ubelgiji. Kwa huku tunamcheza kama vile nambari ngapi? Nambari 3.
Yaani huko anacheza 3, 4, 6.
Anacheza 3, 4 na 6.
Na kwenye timu yake alikuwa anacheza hivyo.
Lakini kule kwenye timu yake kuna siku moja niweza kuona Mamba anacheza nambari 2.
2.
2. Na akaanza dakika ya kwanza hadi dakika 90 anapiga. Yuko beki nambari 2 katika mchezo wake wa kwanza. Mechi ya pili niweza kuangalia alikuwa anacheza
Ya kati.
beki ya kati nambari 4. Kaanza dakika ya kwanza hadi dakika 90 anamaliza. Mechi ya tatu nilimuona anacheza beki nambari 3. Novatus Dismas. Beki nambari 3. Kaanza dakika ya kwanza hadi dakika 90 kakata zote. Beki nambari 3. Kwa hiyo sasa inavyoonyesha kwamba ni mtu ambaye hategemei namba 1. Ni beki kiraka. Ukimpeleka 2 anacheza, 4 anacheza, 3 anacheza, lakini pia na nambari 3, 4, 6 anacheza. Lakini pia wakati mwingine huo kama timu ina mtu ambaye anaweza kucheza nambari 3, yeye wakati mwingine wako anamtumia kama vile nambari 11 winger, anaweza kucheza. Kama kweli kuna siku ikija kifikia, ingawa ukiangalia Southampton ameshashuka yuko champion. Middlesbrough yuko champion. Lakini champion ya kule ni sawa na ligi ya Tanzania, au ligi ya Tanzania inaweza kuwa ni ndogo zaidi.
Sio Tanzania, klabu bingwa Afrika, klabu bingwa Afrika.
Kuna uwezekano champion ya kule ikawa ni klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu gani?
Yaani kwa ubora lakini.
Ukija ukiangalia watu wengi wengine wapo kwa championship, lakini pesa yake ambayo inalipwa ni pesa moja ndefu sana.
Ndefu.
Lakini pia ukiwa championship inakuwa ni virahisi wewe kuweza kupanda hadi ligi kuu nchini Uingereza kama performance yako iweza kuonekana. Kwa hiyo maana yake hizi ni habari njema sana kwa Novatus.
Sawa.
Kama anahitaji kwenda mbele zaidi, anaweza akaanzia pale kwenye championship. Then sasa kama akionyesha kiwango kizuri kama ambacho ameweza kuonyesha akiwa kwenye timu yake pale nchini Ubelgiji, mimi na imani kabisa ndani ya miaka miwili mitatu Novatus tutaweza kumuona anakwenda moja kwa moja kwenye ligi kuu pale nchini England ama kwenda kwenye nchi zingine. Kwa sababu kumbuka hata pale nchini England kuna watu wengine ambao wako wanasajiliwa kutoka championship.
Sawa.
Championship. Champion.